Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na
Tumekuja paka nyumbani kaka.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Ah, kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Ah, kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Mambo vipi bana, popote pale najua unafuatilia chaneli hii ya Mfalme wa Soka na umesubiria kwa hamu sana kuweza kufahamu masuala kadha wa kadha yanayohusu michezo, na mimi niko kwa ajili yako kuhakikisha nakupa taarifa zilizonyooka sana. Watu wamesubiria taarifa nyingi sana na taarifa nyingi sana zimepita hapa na pale. Wengi wamesubiria kwa hamu sana, na hapa niko na taarifa kuhusiana na Neo Maema, nyota wa Simba Sports Club ambaye mkataba wake wa mkopo ulikwisha malizika na tayari alisharudi zake pale Afrika Kusini pale Mamelodi Sundowns, na Mamelodi Sundowns alishampatia mkataba wa miaka 2 wenye kipengele ambacho kinamruhusu kwenda kwa mkopo kwenye vilabu vingine. Sasa kocha wa Simba Steve Barker aliwaambia viongozi wa Simba kwamba wafanye wafanyavyo wampate Neo Maema, yaani wafanye wafanyavyo wampate Neo Gift Maema, na bado anamhitaji kwenye squad yake Neo Gift Maema, yaani piga wagaragaza wasije wakafanya makosa wakamkosa Neo Gift Maema. Hicho ndicho ambacho Steve Barker aliwaambia, na taarifa ambazo ninazo ni kwamba tayari viongozi wa Simba Sports Club tayari wamekwisha fanikiwa kumbakisha Neo Maema kwa mkataba mwingine wa mwaka mmoja, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari Neo Maema amekwisha anza safari kutokea bondeni pale kwa Madiba South Africa, anakuja kujiunga na timu yake ya Simba Sports Club. Tayari viongozi wa Simba walikwisha mweka pembeni Neo Gift Maema kwa sababu ya mkataba, mshahara anaolipwa na mambo kama hayo, wakaona ni bora waende wakatafuta wachezaji wengine ambao wataweza kufiti katika eneo hilo. Lakini kocha ameangalia kwenye pre-season akaona kwamba bado nafasi ya Neo Maema ipo, na Neo Maema ni matured player, mchezaji ambaye tayari ana maturity, mchezaji ambaye tayari ashafanya kazi nzuri sana. Ameshaonyesha ubora wake, versatile, mchezaji ambaye anacheza maeneo mengi sana uwanjani. Kwa akaona ni kwamba hakuna haja ya kumpoteza Neo Maema, ingawa thamani yake ya mshahara ni kubwa sana, analipa mshahara mrefu zaidi ya milioni 50. Simba akaona kwamba hakuna haja ya kumchukua mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi wakati kuna wachezaji wengine wanaweza wakazima nafasi yake. Lakini kocha ameona kwamba huyu Neo Maema anaweza akakaa vizuri kama namba 10, anaweza akakaa vizuri kama namba 7, anaweza akakaa vizuri kama namba 11, anaweza akakaa vizuri kama namba 8. Kwa hiyo anaweza akacheza maeneo mengi, akafosi sana, fosi sana, yani mpaka viongozi wa Simba wanakubali kupambana Neo Maema arudi na abaki ndani ya Simba Sports Club. Ni kocha Steve Barker, yeye ndo alimuhitaji, na kocha anahitaji wachezaji ambao wakiwepo kwenye timu wanaweza kufulfill kile ambacho anakihitaji, yani wanaweza kudeliver, yani wanapeleka wanatoa 100% katika kile ambacho kocha anakihitaji. Sasa mmoja wa wachezaji hao ni pamoja na Neo Gift Maema ambaye amekuwa akionyesha umaridadi wake, anapiga zile pasi ambazo zinafika, lakini pia anakaba, anashambulia, ana uwezo mkubwa sana, na ndio maana kocha akaona hapana, lazima afosi afanye afanyavyo Neo Gift Maema asalie ndani ya Msimbazi na kufanikiwa. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari mkataba wa mwaka mmoja mwingine tena Neo Gift Maema ameongeza ndani ya Simba Sports Club, na Simba hawana shida yoyote, wamekwisha malizana naye na Neo Maema ataendelea kudumu ndani ya Simba Sports Club. Ukiniuliza mimi nitakwambia yes, ni karata nzuri sana. Klabu ambayo ina malengo, klabu ambayo ina mipango mikubwa Hauwezi ukaachia wachezaji wako bora hata kama mishahara na gharama za maisha, mchezaji kama thamani yake ni kubwa, lazima uweze kumaintain wachezaji hao. Hicho ndicho ambacho vilabu vikubwa siku zote vinafanya. Uweze ukawa na mchezaji mzuri alafu ukakubali tu aondoke, hata kama ameonyesha dakika za jioni jioni. Kumbuka Neo Maema amewaka sana dakika za jioni mara baada ya Steve Barker kuingia ndani ya Simba, Neo Maema ndo akamconvert kutoka nafasi ya kucheza kama namba 10 ama namba 11 ama namba 7 akamshusha hadi kucheza namba 8. Alikuwa anazima vizuri na Yusuf Kagoma. Uliona hadi Alassane Maodo Kante kuna muda hapati nafasi kabisa kwa Neo Maema, na kwa namna ambavyo alicheza kocha aliona kabisa huyu ni mchezaji muhimu kwa sababu ni matured enough, na experience na exposure hali ya juu sana, lakini yuko aggressive sana uwanjani. Ni mchezaji ambaye anajituma, lakini ana discipline, tactical awareness, tactical ability ya kupiga pasi, tactical discipline ya kwake binafsi. Akaona huyu ndio mchezaji ambaye atafaa kwenye safari yake, na kumbuka wachezaji wengi wanaotoka South Africa wako more serious. Angalia wale mwangalie mtu kama Rushine De Reuck, ubora wake, namna ambavyo anafanya kazi. Angalia wachezaji waliopita kwenye mikono ya Steve Barker, kina Adi Seura, kazi wanaopiga, kina mtu kama Olivia Ture, kazi wanaopiga. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba kocha yeye anataka wachezaji muhimu ambao kwenye ile project aliyopatiwa asije akapata wakati mgumu wala ukakasi wa kuweza kupush hiyo project yake. Kumbuka project aliyopewa ni kwamba anatakiwa awape ubingwa kuanzia kwenye ngao ya jamii, anatakiwa awape ubingwa Simba wa ligi kuu, anatakiwa awape Simba ubingwa wa NBC, lakini pia CRDB Federation. Anatakiwa afikishe Simba hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa unawafikisha vipi fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kama nyota wako muhimu unashindwa kuwa maintain? So amewaambia viongozi wa Simba, sintakubali, natamani zaidi kuwa na mchezaji kama huyu Neo Maema ambaye akiwa uwanjani ananipa kitu ambacho nakihitaji, akiwa bench anausoma mchezo, akiingia ananiletea matokeo chanya, kwa maana analetea impact chanya na vitu kama hivyo. So hicho ndicho ambacho kimepelekea Steve Barker kufosi na viongozi wa Simba kukubali kumwongezea mkataba wa mwaka mwingine mmoja wa mkopo, na Mamelodi Sundowns wanaendelea kunufaika na Neo Maema kwa sababu pesa ambazo Neo Maema anapata, ina maana katika eneo la usajili kwa mkopo huo, ina maana Mamelodi Sundowns wanaendelea kupata na wanaendelea kunufaika na mchezaji wao. Ndio maana hawana shida naye, hawana haja ya kumtumia, lakini wamemuongezea mkataba wa miaka 2. So Neo Gift Maema is here to stay, yuko sana ndani ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuendelea kukiwasha. So pale juu tutaona sasa ule ubora wa Kagoma, Ibrahim Jabar, lakini pia Neo Gift Maema ambaye yeye pia ataenda kuchagiza pale, huku nikipewa taarifa kwamba Alassane Maodo Kante huenda akauzwa kwa sababu bado alikuwa na mkataba wa mwaka mwingine mmoja, huenda akauzwa. Tayari kuna vilabu vya Uturuki vinamhitaji, kuna vilabu vya Ubelgiji vinamhitaji, huenda akauzwa Ulaya. Taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa, Alassane Maodo Kante. Kwa hiyo Simba mara baada ya kukamilisha kumbakisha Neo Gift Maema, Alassane Maodo Kante huenda sasa akaruhusu akaenda kukiwasha huko kwingine, kwa sababu tayari wana Ibrahima Jabar ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Tuliona yeye na Yusuf Kagoma walivyokuwa lazima, alafu na mtu kama Neo Maema ambaye akicheza kama namba 8 pia anawasha sana. So tayari maeneo kama hayo ya Simba amekwisha zibwa vizuri kabisa, so sio shida yoyote kwa kuweza kupambania ligi, lakini pia kupambania na michuano mingine, kwa sababu Simba atakuwa na michuano mingi sana, ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu, lakini CRDB Federation wana kombe la Mapinduzi, wana kombe la Muungano. Hiyo yote ni michuano, na kila baada ya siku 3 wanacheza mpira, kila baada ya siku 3 wanacheza mpira. Kama hauna squad iliyokamilika, huna wachezaji bora, huna wachezaji imara, huna wachezaji wenye uwezo wa kujituma, huna wachezaji ambao wanaamua matokeo, ni ngumu sana kuweza kucompete kwenye swala zima la ubingwa. Lakini kama unapata wachezaji ambao immortality players, wale wachezaji ambao wao muda wowote ukiwapa kazi wanakufanyia kazi yako vizuri, wale wachezaji ambao ukiwapa majukumu wanakutimizia 100%. Hicho ndicho ambacho makocha wengi wanahitaji zaidi, kwa sababu wanajua kwamba wanapokuwa na wachezaji wenye quality, wachezaji wenye uwezo binafsi, ile individual skills, individual brilliance, ndio kitu ambacho kinahitajika. Hata kama huyu hajaamua, anakuja mwingine anaamua, lakini wanahitaji pia wachezaji ambao wana weledi uwanjani, kwamba malengo ambayo kocha anayo na wachezaji pia wanayavaa yale malengo. Kumbuka kocha ana malengo makubwa, anatamani kufika mbali sana. Sasa kama huna wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo ili uweze kufulfill yale malengo uliyoyapata au uliopewa uliopatiwa na club, inakuwa ngumu sana, na ndio maana wameforce Libasse Gueye alikuwa anataka kuuzwa akakomaa, Libasse amebaki. Anicet Oura alikuwa anataka kuuzwa, kocha amekomaa sana, akasema pesa zipo tu, nataka tufulfill haya malengo ambayo tunayo.
Amebaki Anicet Oura, amebaki Libasse Gueye. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa kwenye transfer market, walizungumzwa sana kwenye soko la usajili. Lakini stori kubwa sasa hivi ni Faisal Salum na Yanga, Faisal Salum na Simba. Hiyo ndio taarifa ambayo itafuata. Kwa hiyo kaa hapo kwenye peji hii na channel hii, endelea kusubscribe, gusa alama kengele, sababu nakusanya data, nakusanya information, nije nikwambie Faisal Salum waliokaribia kumpata ni Yanga ama ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kaa hapo, ukiona nimepandisha story ya Faisal Salum.
Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na bwana.
Tumekuja paka nyumbani.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Ah, kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Ah, kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa. Lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Plus. Ukicheza zaidi kwa dola kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe, na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada ya ushindi.